Nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, nimekuja na somo la dawa inaitwa mkundanya. Mkundanya ni dawa ya kuondoa vifungo katika mwili, lakini inaondoa nuksi na mikosi na kusafisha nyota. Ni dawa ya kuvuta baraka na mafanikio, lakini ni dawa kubwa kabisa katika masuala ya mvuto. Mkundanya maana yake ni kupendana. Hii ni dawa ya upendo, ni dawa ya baraka, ni dawa ya mafanikio. Kuna watu imekuwa ni ngumu kuweza kutengeneza mahusiano. Kila mtu anapojaribu kutengeneza mahusiano yamekuwa si mahusiano ya kudumu. Lakini vile vile hata katika masuala ya biashara, mtu anaanzisha biashara yake, lakini biashara haiendelei zaidi, anaenda kufilisika. Basi dawa hii leo nimekuletea kwako ya mkundanya, itakwenda kukusaidia. Hapo mbele yako pembeni kidogo kuna mafuta. Haya ni mafuta ya jasmini, ni mafuta mazuri kabisa kwa niaba ya kupakaa pindi unapomaliza kuioga dawa ya mkundanya. Dawa hii ya mkundanya ni kwa niaba ya kuoga kabisa kabisa kabisa. Itakwenda kukusafishia mwili wako, kukusafishia nyota yako na kukuondolea vifungo na mikosi. Baada ya hapo utachukua mafuta hayo, utakuwa unapakaa kwa niaba ya baraka na kuomba mvuto na kuomba heri kubwa sana. Hii ni dawa nzuri. I say, usioge dawa hii kwa kunuia kwenye mapenzi, kuliliwa na kugombaniwa. Utakwenda kuliliwa na kugombaniwa. Kama ni kwenye biashara, basi nuia katika masuala ya biashara. Kama ni katika masuala ya mtu mmoja kwenye mahusiano, basi nuia katika mtu mmoja kwenye mahusiano. Usinuie watu wengi, watakwenda kukusumbua, kwa sababu huu ni mvuto mkubwa kabisa, ni mvuto hatari, ni baraa kubwa la dawa hii ya mkundanya. Inakwenda kutoa vifungo, nuksi na mikosi na kukupa mvuto na muonekano mzuri tena mpya kabisa. Ni dawa nzuri kabisa kabisa. Uko nchi za nje, uko mikoani, uko sehemu yoyote unahitaji kuipata tiba hii, tiba hii itakufikia, utatumiwa kokote kule ulipo. Unahitaji kusafisha biashara yako, kusafisha mambo yako, kutengeneza mambo yako, dawa zinapatikana.